Tumekutana na watu wengi kwenye makundi mbalimbali ya kimaisha, na watu wengi ambao tunakutana nao wana tabia mbalimbali ambazo tunajifunza kutoka kwao. Lakini kuna kundi moja la watu ambao ni kindakindaki kwenye mambo wanayoyaamini, na wale watu wanakuwa ni chachu ya kuweza kutufanya sisi tuyafikie maisha yetu na hatimaye tuweze kufanikiwa zaidi. Karibu sana kwenye kahawa siku hii ya leo. Bwana, kahawa yangu leo inazungumzia kitu kidogo sana, USHABIKI kama dhana. Naamini kabisa unafahamu kitu kuhusiana na USHABIKI, lakini katika tafsiri isiyo rasmi naweza nikasema kwamba USHABIKI ni hali ya mtu kukipenda au kumpenda mtu katika mazingira ambayo atakuwa tayari kusimama na pengine kufa kwa ajili ya hicho kitu. USHABIKI ni zaidi ya upenzi. Upenzi unaweza kukuzuia kwenye mazingira fulani, lakini USHABIKI unakupelekea kwenye mazingira ambayo hauwezi kujizuia juu ya kitu ambacho unaamini. Hauwezi kujizuia juu ya mtu ambaye unamwamini. Unaweza kuwa mshabiki mzuri sana wa timu ya mpira, ukawa huambiliki na ukashindwa kufanya vitu vingine. Unaweza kuwa mshabiki mzuri sana wa mwanasiasa au mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa. Unaweza kuwa mshabiki mkubwa au mzuri sana wa mtu ambaye ni maarufu. Matokeo yake ukajikuta unafanya vitu vingi vya kumzungumzia, kumlinda na kubali kuwa karibu kwa jinsi yoyote ile. Na USHABIKI unapelekea kuzaa mambo mengi. Kwa mfano, sasa hivi kuna watu wanaitwa chawa, kuna maneno yanakuja mapya. Ni dhana ya USHABIKI uliokithiri ambao unapelekea mazingira ambayo mtu yuko tayari kusema chochote kuhusiana na mtu yoyote kwa sababu tu anajua kuna maslahi mwisho wa siku, au pengine ni upenzi usio na maslahi, ni kwa sababu tu ya jinsi ambavyo yeye anamuona. Washabiki wasikutishe sana na USHABIKI wao. Fahamu kabisa kwamba USHABIKI upo na mashabiki wapo, na kama wewe ni mshabiki sio kama unakosea, lakini kuwa na kiasi kwenye USHABIKI wako. Angalia kwa nini unashabikia na isije kuwa na maumivu. Tukiangalia kwenye mifano ya mpira au michezo kwa ujumla, kuna watu wana USHABIKI wa timu kiasi cha kwamba wanasahau familia zao. Kuna watu wana USHABIKI wa wanamichezo kiasi kwamba wanathamini wanamichezo kuliko familia zao. Hilo ni baya. Lakini ukiwa una uwezo wa kufanya yote kwa pamoja, kwamba unakuwa mshabiki wa timu, unakuwa mshabiki wa mwanamichezo fulani, au unakuwa mshabiki wa mwanamuziki fulani, lakini ukirudi kwenye majukumu yako ya kimsingi ya kifamilia unaweza kuyatimiza, na ule USHABIKI hauathiri maisha yako. Lakini ukipitiliza unaharibu. Usiufanye USHABIKI kuwa sehemu ambayo itaathiri maisha yako. Lakini pia usimuhofie mshabiki na kumuona kwamba ana tatizo. Dhana ya USHABIKI inakwenda mbali zaidi na inaweza kapelekea kabisa hatua ambayo yule mtu anaweza asifahamu wala asielewe wala asitake kujua zaidi ya anachokiamini. Na dhana ya USHABIKI ikipitiliza, hakuna kitu kingine ambacho mshabiki anakiona zaidi ya kile ambacho kinamfanya aweze kushabikia. Tuwapende, tuwafurahie, tuwakusanye, tukae nao mashabiki. Kama ni mashabiki wa timu, wewe ni mtu wa Simba, shabikia Simba. Wewe ni mtu wa Azam, shabikia Azam. Wewe ni mtu wa Yanga, shabikia Yanga. Wewe ni mtu wa unamshabikia mwanamuziki Diamond, Alikiba, shabikia. Lakini hakikisha unatengeneza mazingira ambayo USHABIKI ule utaweza kukuweka kwenye muktadha ambao utaifanya maisha yako yasiwe na athari yoyote. Muktadha ambao utawafanya watu walio karibu waweze kuiona thamani yako bila kuwa imeathiriwa na USHABIKI wako. Lakini ukiruhusu USHABIKI ukapitiliza, umeruhusu maumivu kwenye familia yako ambayo yatapelekea kuathiri maisha yako. Na maisha yako yakiathirika, yule mtu au timu unayoshabikia haina mchango wote kwenye maisha yako. Kuwa makini, penda USHABIKI, lakini tazama sana. Kahawa ipo nawe katika majadiliano mawili matatu. Una uwezo wa kutufuatilia, unatufuatilia, una marafiki, share your comments. Jaribu kutuambia wewe unaelewa nini zaidi kuhusiana na USHABIKI. Wewe ni mshabiki wa nani au ni mshabiki wa timu gani? USHABIKI umekuathiri kwa kiasi gani? Watu wanaweza kujifunza nini kutoka kwenye USHABIKI wako? Haya ndo mambo ambayo tunajadili kwenye kahawa. Hii kahawa tu, na usihofie, endelea kunywa kama ni mpenzi wa kahawa ili tuweze kubadilishana mawili matatu. Asanteni sana kwa kutusikiliza na kutufuatilia. Nashukuru sana.